Jinsi ya kuweka mivunjo au accidentals kwenye wimbo. Unawezaje kuweka mivunjo kwenye wimbo wako ukiwa unauandika? Unawezaje kuweka mivunjo kwenye wimbo wako ukiwa unauandika? Kwanza inabidi ujue kwanza mivunjo ni nini, na ujue unataka kuvunja sehemu gani na kwa nini unataka kupavunja. Kwa mfano, unataka kuweka sharp ya wimbo. Unataka kuweka sharp ya wimbo. Nitakufundisha kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni aina ya kwa kuweka alama, kwa kutumia alama ambazo zimewekwa hapa juu, ambapo hapa pana hii sharp, lakini hapa na hii natural, lakini pana hii flat. Kwa kama unataka kuweka sharp kama hapa, unaweza ukachagua noti. Ukishaichagua noti unaiweka sharp yake kama hivi, inakuwa sharp kama ambavyo tunaona hapa. Lakini pia kama nataka kuweka natural na weka kulingana na kadi ambayo nimeweka. Kwa mfano hapo ukiweka sharp hapa utakuta hapa natural inajiweka automatically kwa sababu zipo sehemu moja, na hii inabidi na kisheria za mivunjo ilibidi iwe nini? Iwe nayo sharp. Kwa hiyo ili kuibaki natural imejiweka natural. Lakini pia ungeweza kuiweka, ungeweza kuchagua na ukachagua sehemu ya natural ukaiweka kama ambavyo ipo hapo. Lakini pia unaweza ukaweka flat. Kwa kama hapa nimechagua noti yangu ndio hii hapa kwenye nguu hii hapa ya blue inayoonekana, sasa nikaweka flat, kagusa flat, ikakaa flat hapo. Kajiweka natural kama ambavyo unaona hapo. Kwa kwanza inabidi ujue unataka kuweka nini ndio hapo uweke. Lakini pia njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia, unaweza ukatumia hizi button ambazo zipo kwenye keyboard ambazo unaweza ukatumia up and down. Up and down. Kwa sababu ukipandisha juu unapandisha kwa nusu toni na ukishusha chini unashusha kwa nusu toni. Kwa mfano noti ilipo hapo nikiminya up ile kamshale ka kuelekea juu utakuta noti inapanda kwa nusu toni. Nikiminya tena down itarudi pale pale. Lakini sema nikishusha, nikiminya down au kamshale katika kugeukia chini itashuka kwa nusu toni. Unipata? Kwa kama kuna sehemu ya kuweka flat itashuka kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Kwa unaweza ukatumia njia ya kwanza, unaweza ukatumia hizi alama ambazo ziko hapa, lakini pia unaweza ukatumia hii mishale up and down kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaweka mivunjo kama ni sharp, kama ni flat, lakini pia kama ni minor. Lakini pia kama unahitaji kusoma zaidi kujua kuhusu mivunjo, kama unataka kuweka mivunjo mingine zaidi kama double sharp, double flat, unakuja sehemu ya view, kuja sehemu ya view, unakuja sehemu ya palettes. Ukija hapo unatafuta sehemu iliyoandikwa accidentals. Kwa hiyo utatafuta, utakuja kukuta accidentals imeandikwa hapa. Accidentals hii hapa. Kwa hiyo nikigusa hii hapa utakuta nimekutana na mivunjo ya aina zote ambayo ipo kwenye muziki. Kwa naweza nikachagua nota yoyote na nikaiwekea mvunjo. Kwa sababu hapo nimechagua hiyo nota hii, utakuwa naweza nikachagua hapa labda double sharp nikaiweka ikakaa. Sasa nikaitoa hiyo, nikachagua nota yoyote labda hapa, nikachagua hii nikaiweka ikakaa hapo kulingana na mahitaji yangu ya mvunjo gani nataka niuweke kwenye wimbo wangu, au sehemu nataka niweke pasikikeje katika wimbo wangu. Kwa kikubwa pia kama ufahamu kuhusu mivunjo unaweza ukafuatia katika masomo yetu. Kuna somo refu kabisa zuri linaloelezea mivunjo ni nini, accidentals ni nini na sheria zake au kanuni zake za kutumia mivunjo katika kuandika muziki, lakini pia katika kusoma muziki. Asante sana kwa kutufuatilia. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.